Ambayo inafungamana na masuala ya afya. Hebu sasa turudi barani Afrika na katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na hususan taifa changa zaidi barani Afrika ambapo ni Sudan Kusini, na shirika moja lisilo la kiserikali limeamua basi kuweza kuwachukua wasichana na kuwapa mafunzo ili kuweza kueneza amani katika taifa hilo. Ni Swale Zingizi na maelezo.
Wanafunzi kutoka shule mbalimbali katika jimbo la Yei, Sudan Kusini, walitumia muda wao kutambua talanta mpya na kujifunza zaidi kupitia kilabu cha wasichana pekee, lengo likiwa kuimarisha amani miongoni mwa vijana. Shirika la Spring for Peace linawafundisha namna ya kuzikubali jamii nyinginezo mbali na kukabiliana na ukabila.
I feel very excited because I can manage to carry a friend on my back. That means I can manage to lift difficulties of life and peace, unities amidst us. We get to know each other. I mean, people you've never known. You didn't even know that they exist. But when we came to gymnastics, we came as one from various schools. We got to know each other. We're now friends. You can interact with each other when you meet.
Taifa la Sudan Kusini lilijitenga kutoka Sudan, lakini likashuhudia ghasia za wenyewe kwa wenyewe miaka miwili baadaye. Wasichana kwenye kilabu hiki wanasisitizwa kuzingatia elimu zaidi na namna ya kukabiliana na dharura na changamoto nyinginezo zinazosababishwa na vita vinavyoendelea.
They climb on each other. That shows the tolerance because you feel the pain, but you are able to tolerate not until that person comes down. If that person does not have the spirit of tolerating, he should have just checked herself and then the other person falls down if you have bad heart on that person.
Kilabu hiki kinafadhiliwa na ubalozi wa Umoja wa Mataifa Sudan Kusini. Kwa sasa kinawashirikisha wasichana pekee, japo kuna mipango ya kuanzisha mradi kama huu kwa wavulana. Aidha, klabu hiki pia kinasimamia vilabu vingine ambavyo hutumia michezo kupigana dhidi ya ndoa za mapema miongoni mwa tamaduni nyinginezo zinazolemaza maendeleo. Katika taifa lenye watu wapatao milioni 12, shirika la Umoja wa Mataifa linaarifu kuwa takriban watoto watatu kati ya wanne hawaendi shule. Shirika la Umoja wa Mataifa kuhusu watoto UNICEF linasema kuwahusisha wasichana kwa miradi ya aina hii kunawafundisha kujiepusha na ghasia katika juhudi za kutatua mizozo pamoja na kuwa na matumaini licha ya kushuhudia ghasia. Miswale Zingizi ya Afrika Mashariki, KTN News.
Na mtazamaji.